Siku ya mkosi. Siku hii ya mikosi ni siku ambayo daima ni itadumu kukumbukwa ama kuikumbuka hadi wakati nitakapotangulia mbele ya haki. Siku yenyewe ilikuwa siku ya Ijumaa. Nilirauka asubuhi na mapema. Nikajitayarisha kwa ajili ya kazi yangu ya ofisi. Ofisi yangu ilikuwa takribani mwendo wa kilomita 2 kutoka nyumbani. Siku ile yenyewe ilikucha kwa makeke ya radi. Baada ya saa moja jua likachomoza. Nilitembea kwa miguu kutoka nyumbani hadi kwenye ofisi yangu kwa sababu hakukuwa na magari siku ile. Magari yalikuwa yamegoma. Nilipofika kwenye ofisi yangu niligundua kwamba nilikuwa nimesahau na ufunguo kule nyumbani. Niliamini hakika nilikuwa nimeziacha nyumbani. Nilikasirika sana mithili ya mkizi ambaye hupandwa na hasira anapokasirika. Niliamua kuacha ufunguo nje ya mlango wa ofisi yangu na kuelekea nyumbani kupokea ama kuchukua ufunguo. Nilipofika nyumbani, niliingiza mkono kwenye mfuko wangu kutoa ufunguo kufungua nyumba, lakini wapi, nilikuwa nimeuacha ufunguo ndani ya mkoba ambao niliacha kule ofisini. Nilibaini kwamba hakika nilikuwa nimesahau na ule ufunguo. Hasira sasa ziliongezeka. Lakini sikuwa na lingine la kufanya ila tu kushika kiguu na njia tena kurudi kwenye ofisi kuchukua ule ufunguo. Nilipofika tena ofisini, niliunyanyua mkoba wangu kwa hasira. Nikaanza mwendo wa kurudi tena nyumbani kuchukua funguo za ofisi. Nilipofika nyumbani, nilitia mkono kwenye mkoba. Lo, Mungu wangu, kumbe funguo za ofisi zilikuwa mule kwenye mkoba ule tangu mwanzo. Hey, sikuamini macho yangu. Nilijisemea kimoyomoyo, lakini nilikuwa nimesikitika zaidi ya kusikitika. Je, kama ni wewe ungefanya nini mpenzi msikilizaji na mtazamaji? Kwa hivyo singeweza kurudi tena kazini manake wakati ulikuwa umeyoyoma. Ilinibidi tena nikae nifungue nyumba yangu, nikaingia, nikakaa juu ya kochi, nikafikiria namna siku ilivyoniendea. Nilipokuwa nimesikiliza ama nilipokuwa nimekaa chini pale, nilijaribu kufikiria bibi yangu alikuwa wapi. Nikafikiria tu bibi yangu ameenda kutafutia ng'ombe nyasi kama ilivyokuwa kawaida yake. Usisahau ya kwamba bibi yangu alikuwa mjamzito. Na mwezi ama siku tu nilikuwa nikimuhesabia ama alikuwa akihesabiwa siku za kujifungua. Sasa wacha nikushangaze. Nilipatwa na usingizi nikiwa pale kwenye kochi. Ule usingizi wangu nilitolewa ama nilistushwa kwenye ule usingizi na kilio, unyende wa usaidizi. Nilipotoka nje, bibi yangu alikuwa amepigwa na ng'ombe, alikuwa amening'inia juu ya pembe za ng'ombe. Kumbuka bibi yangu alikuwa mjamzito. Sasa mimi badala ya kumsaidia nilishika kichwa na kuanza kupiga mayowe nikisema, "Oh mama yangu, oi mama wie." Mama yule bibi yangu aliweza kutoka kwenye pembe za ng'ombe na akakanyanga chini. Nikaomba msaada kwa jirani yangu, akakuja kunisaidia kumuingiza kwenye gari ili kumpeleka hospitalini. Nilipofika kwenye hospitali, niliyoyaona ama niliyoyapata yaliniacha mdomo achama mithili ya spana. Nilipata madaktari nao walikuwa wamegoma. Ilibidi tena nimuingize bibi yangu kwenye gari kwenda kutafuta hospitali iliyokuwa karibu. Mama ya huyu bibi yangu alikuwa anaumia akisema mgongo, tumbo, mgongo, tumbo.
Kwa hivyo nilikuwa na wasiwasi na uoga ya kwamba bibi yangu huenda akajifungua dakika yoyote ile. Mwendo ulikuwa wa kwenda rundi kwenda rundi kutafuta hospitali ambayo sikuweza kufanikiwa. Nilipofika katikati ya kuna hospitali ambayo niliweza kuelezwa ambayo madaktari walikuwa wakifanya kazi, lakini ingawa kwa gharama ya juu sana. Nilitafuta hapa na pale hadi nikaipata, lakini nao walikuwa wanawake ambao walikuwa wakijifungulia pale walikuwa wengi kupita kiasi. Kwa hivyo nilirudi tena kutafuta usaidizi wa wamama wa kale ama wa zamani ama wa vijijini. Kwa bahati mzuri nilifanikiwa akajifungua akiwa katikati ya safari ama njiani. Alijifungua salama salimini. Mtoto wa kwanza nilimuita Bahati na wa pili Nasibu. Kwa hivyo watoto wote wawili walikuwa wanaitwa Bahati Nasibu. Ni wakati ninapowaangalia ama ninapoona watoto wale huwa nakumbuka yaliyojiri kabla waweze kuletwa kwenye dunia. Naomba uweze kusubscribe, uweze kushare ili tuweze kufikia wengi kwa pamoja. Kumbuka, njifya moja halinjiki chungu na mkono mmoja haulei mwana. Kwa heri kwa sasa.